Tulia hapo, nataka kwenda hapo. Unataka kwenda hapo. Ushanisumbua sana. Sasa leo umeingia kwenye 18 za Mungu. Tulia kama moja. Amua.
My sister is my wife.
Tulia hivyo hivyo. Si unanielewa? Wewe ushakula sana mchele wangu. Sasa leo kuku anaenda kuliwa na mchele wake. Umeshanielewa? Wewe kwa nini hutaki kunipa? Yaani kila siku unanizungusha zungusha tu kama mpira wa kona. Sasa leo umeingia kwenye target za muuni. Tulia. We. Takuwashi ni mtu mzima tayari unaelewa.
Subiri kwanza. Wewe vipi mwanangu?
Wewe mbona ueleweki boy? Umeona sasa mwanangu unanikimbizia ndege wangu?
Vipi mwanangu wewe? Mwanamke afanyiwi hivyo. Mambo gani haya? Ujitetea aibu mdogo wangu.
Sasa kwa aibu wewe ndio unaona wewe hapo. Sasa mimi naona aibu ndugu yangu.
Acha niishi mwanangu, bangi achana na mambo ya bangi. Wewe mwanamke unamshikashika hadharani kama hivi. Mtafute kwa muda wako, kae naye fresh, uzungumze naye. Sasa mambo gani haya?
Wewe kwa mwanangu umetokea wapi kwani? Unatokea nchi gani? Unakaa wapi? Unakuja kuharibu kwenye mipango ya watu. Yaani nishamseti mtu kashinga kwenye 18, unanipupulushia ndege wangu. Babu, ukikuta vitu vya watu usiviingilie boy. Oya, yaani umenikera kishenzi mani. Sikia boy. Ndege yangu achana na mimi.
Wewe.
My sister is my wife. Oh, oh, oh mama, kwa nini ulificha ukweli huu? Mapenzi yakawa kosa bila sisi kujua.
Pa mwanangu mwa kumbe uko hapa mani.
Nipo mwanangu, nende wapi kati ndo maskani yetu si hapa.
Oa mwanangu. Amini kwamba katika haya maisha Mungu yupo na malaika wapo.
Eh.
Yule demu nilikuwa nishamjaza kwenye 18 zangu za muuni. Si unanielewa? Oa, ili nataka nimkamate nimnyandue. Da. Ni afadhali hata mwanangu nani Pendo umefika yani. Sasa pale tumefeli wapi? Au wewe yani wewe pale umefeli wapi yani kunipa msaada yani? Yaani mtu alikuwa nishamkamata kabisa yani yule pale nimtie tu kwenye uchaka mimi nichape. Shida nini?
Sasa mwanangu umezingua. Ah! Umesababisha nimekimbia mpaka huku mwanangu. Sasa kicho kukimbiza pale nini?
Wewe umekiona kile kidari? Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi pale nisababishe matatizo, nimuumize yule pale, afu mimi niishi maisha mabovu ndo mnavyoona galasi, ndio hivyo? Hii.
Unajua nini mwanangu? Yaani katika siku uliozingua ni leo.
My sister is my wife. Oh, oh.
Mbona unalia mwanangu? Shida nini?
Mama, nimekutana na yule kijana anadai pesa zake. Anataka kunipiga.
Anataka kukupiga?
Na amenitishia kisu.
Jamani. Mbona unakosa amani mwanangu, kila unapopita inakuwa ni mitihani tu. Kisa ni hiyo pesa yake. Sawa mwanangu, nyamaza. Nitaenda kwa yule mama Fatima rafiki yangu, nitaenda kumwazima pesa. Tuanze tu biashara mwanangu, hata ya kuuza maandazi, ili mradi tu tujidundulize, tuweke kidogo kidogo, tumlipe pesa yake. Umenielewa mamangu?
Sawa mama.
Pole mwanangu, pole. Pole. Nyamaza mwanangu, nenda ndani. Sawa.
Oh mama, kwa nini ulificha ukweli huu?
Imekuwa mtihani jamani.
Yaani nimekuletea chakula mpaka mlangoni mwanangu, afu umeshindwa kula. Afu unanilaumu, unachonilaumu hapa nini? Oya mwanangu, wewe umezingua. Yaani katika siku uliozingua ni yaani leo umenieyusha babu.
Mimi si nimezingua afu nimeayusha.
Wewe hapo ulivyoniingiza kwenye 18 zangu ule mtoto akachukua hela yangu. Sasa sikiliza. Usitake kunipanda panda kichwani. Sawa, ukajichukulia kama mimi unaniweza. Hela yangu isiporudi yule mtoto nisipompata na kubaka wewe.
Hi, wewe vipi unibake mimi vipi? Haina hiyo. Huwezi kunibaka mwana. Mimi nitafanya kila inalowezekana mpaka umpate yule pale. Yule mchumba tu, kwa nini umkose mwanangu?
Wewe mwenyewe mzuri tu vile vile yani. Hapo usiniletee pigo kama hizo. Wewe unabakika. Ole wako misheni yangu ifeli.
Haifeli mwanangu, au sio? Ipe tano babu, sio kilivyo, sio kinyonge hivyo.
Baridi basi. Waamua. Ah. Oe. Oh, yule mwamba sio hata katokea wapi boy. Yaani katika huu mtaa yani wote unaoishi huu. Kudhurula kwangu kote mwanangu, sijai kuona sura kama ile.
Kwani anakuweza mwanangu mpaka unamwachia na vipi anakuharibia miausho afa anatembea anakuweza yule?
Kwa mimi yule pale mimi kwenye swala la kuniweza mwanangu mua yule pale mimi haniwezi. Sema nini mimi nimefikiria katika upande wa pili. Si umeshanielewa? Kwamba nikiharibu pale afu yule mwamba yupo siwezi kujua yule mwamba ile katika mazingira yake ya nyuma yukoje.
Hakuna, hawezi kuleta mwanangu miausho afu tukaichukulia baridi. Kama vipi tumkimbie huko huko.
Sister is my wife. Oh, oh,
We mtoto. We mtoto.
Kwa nini ulificha ukweli huu?
Wewe.
Mapenzi yakawa kosa bila sisi kujua.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mbona umelala hapo mwanangu? Shida nini?
Njaa inauma.
Njaa inauma ndio ulale hapo jalalani jamani? Eh, huoni kuna mazingira machafu kama haya eh? Mama yako yupo wapi?
Mamangu amefariki.
Sasa pole sana mwanangu.
Asante.
Pole sana mwanangu, sawa. Baba kaenda wapi?
Babangu amesafiri kikazi.
Kwa hiyo mama Kambo ndio amekufukuza au vipi mpaka umefika hapo kulala katika mazingira machafu kama haya?
Mama Kambo ananitesa, nipagi chakula.
Usijali mwanangu, nitakusaidia nikakupa chakula, sawa eh? Haya, amka twende basi.
My sister is my wife.
Mama Fatuma, shoga yangu, karibu sana.
Asante dadangu, nimekaribia.
Nimekuja jana. Sijui ndugu yangu umeenda kuzurulia wapi. Nikasubiri nikasubiri na tena nikaacha maagizo. Jamani, huyu mwanamke akirudi umwambie kabisa Mama Zawadi anamuita. Nashukuru ujumbe wangu umeupata.
Yangu mambo mengi. Unajua tena wanawake tukae pamoja.
Kweli kabisa, usipohangaika shoga yangu utaishije? Utakuja kudhalilika, bora ujichanganye hivyo hivyo. Mimi kikubwa shoga yangu nilichokuwa nimekujia kwako, nilikuwa nina shida. Nahitaji 50,000. Nataka nianze biashara. Si unajua udugu wangu tangia nimeumwa mimi sikufanya biashara, naona kama maisha yangu yanaenda kuyumba. Nikasema hapana, udugu wangu yupo, kwani niteseke? Kanikopee kwenye vikoba shoga yangu.
Shoga yangu vikoba unajua narudisha kwa riba. Uchukue 50,000 70 wanarudisha kama 70,000. Sasa kule kuchukua 50,000 miezi mitatu. Ni hiyo kwa riba. Kwa hiyo kama utavumilia Jumamosi nikaongee nao wanipatie 50,000 mimi nikuletee.
Sawa.
Shoga yangu uwe tu mkweli. Maana siku hizi unajua kuna hasa kuna sijui nini, usipolipa unakuja kuchukua vitu vya ndani. Ndio leo unatangazwa mtaani.
Sio shida zangu. Kwa sababu naichukua hiyo pesa siji kula, naifanyia biashara. Ah bwana, ndani ya miezi mitatu nisiporudisha tena huo ni uzembe. Haya shoga yangu, nashukuru kwa kunisaidia, mimi nitarudisha hiyo pesa.
Haya, usijali, nitakusaidia tu shoga yangu.
Asante kipenzi changu.
Usijali, nitakusaidia sana dadangu.
Haya, asante.
Ficha ukweli huu, mapenzi yakawa kosa bila sisi kujua.
Haya.
Damu ikakutana na damu, Mioyo miwili.
Odi. Odi.
Karibu. Subiria nakuja hapa.
My sister is my wife.
Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Nauza maandazi.
Mazuri.
Eh.
Emtoni.
My sister is my wife.
Sio magumu kama ubao.
Amna.
Tuonje.
Oh mama, kwa nini ulificha ukweli huu? Mapenzi yakawa kosa bila sisi kujua.
Mazuri sana. Ngoja usinikuungishe. Kachukue chombo cha kuwekea mandazi.
Sawa.
My sister is my wife.
Mangapi?
Weka 9.
My sister is my wife.
Ngapi?
1000.
Kwa nini ulificha ukweli huu?
Aya, asante.
Haya.
Ai, maandazi.
My sister is my wife.
Sasa Zawadi, hivi una akili kweli? Wewe unamkataje yule kaka watu? Unajua sasa hivi ungekuwa ushazika mamako ujue wewe. Hebu kumbuka kaka watu basi alivyokufanyia, pesa zote zile kukupa ili ukamhudumie mamako. Eh?
Pendo, nilishakataa. Siwezi nikauza utu wangu eti kwa sababu mtu amenisaidia.
Sawa, huwezi kuuza utu wako, lakini unaangalia na moyo wa mtu. Unataka kaka watu afe akajinyonge? Yule kaka watu anakupenda. Yaani mimi nikikutana naye anavyonilalamikia, yaani inaonekana dhahiri yule kaka watu anakupenda. Hebu mkubalie bwana.
We Pendo, we mdogo wangu, toka lini umeanza mambo hayo ya kuwakuadia watoto wa watu hapa mtaani? Toka lini? Toka lini ukatafute vijana ukamtafutie huyu mtoto? Toka lini mambo ya wanaume wewe? Eh? Kwani umebadilika sana mdogo wangu? Kwani ukuwa hivyo lakini? Kwani utengelezea habari mbaya hapa nyumbani kwetu lakini mdogo wangu? Hasa huyu mtoto wa watu unamtafutia mwanaume wewe? Pole sana mdogo wangu. Achana na huyu. Tafuta marafiki wanakufaa. Mdogo wangu asharibika, mimi mwenyewe kanishinda. Achana na huyu. Sawa? Nenda nyumbani kamwangalie mama. Sawa?
Asante dada kwa msaada wako.
Ah, na wewe endelea na kazi zako.
Zawadi, njoo. Hata kama unaondoka, yafanyie kazi nilokuambia.
My sister is my wife. Oh.
Ehe. Umezunguka zunguka sana, umekula mchele wangu. Leo umeingia kwenye 18 tena za muuni. Sasa sikia, ama zako ama zangu. Unipe nyapu ama unipe hela yangu. Ushanielewa? Tunaenda geto twende.
Bwana niache.
Ah, hutaki kwenda. Na hela yangu hutaki kunipa. Sasa nisikilize. Mimi Umpe hela yangu nani?
Kwa nini nakwambia nitakupa?
Umpe hela yake nani? Yaani hapa ni kuondoka na mimi. Kila siku wewe unakuwa na kazi yako kunizungusha tu. Ushanielewa?
Oya, vipi hapa?
Kwa babu, pita na zako, achana na maisha yetu. Wewe kinachokuhusu hapa nini boy?
Wewe mwachie kwanza ule.
Tulia basi babu.
Wewe mwachie ule kwanza basi, mwachie ule.
Oya, boy. Hii mara pili mwanangu nakuja hapa naleta mizozo uje hapo na kuona uje.
Acha uboya basi, mwachie kwanza ule.
Oh, mimi simwachii.
Mwachie ule basi.
Simwachii.
Oya, mwachie basi ule.
Ah, baridi sasa nishamwachia, unasema nipe langu nje.
Oya, subiri kwanza basi. Mbona mambo ya Kiswahili hapo? Barabarani mtu anakuangalia rafiki yangu hivi. Shida ipo wapi mdogo wangu?
Umemuona huyu kuku? Kala sana mchele wangu bro. Afu dakika ya mwisho hataki kunipa mchezo.
Sasa mambo kama hayo tunatakiwa uongee naye kiutaratibu rafiki yangu, sababu kutumia nguvu hivyo ndo nini mwanangu? Acha ushamba. Wewe shilingi ngapi anakudai?
250,000.
Sasa 250,000 mwanangu ndo vipi rafiki yangu?
Oa mimi mwanangu sina shida na 250,000, mimi namtaka yeye.
Sasa mtu akutaki unamlazimishaje babu? Acha ushamba.
Au shamba kivipi sasa babu?
Taja namba yako nikurushie hela basi.
Hela nipe huyu sio wewe.
Tulia basi, taja namba yako nikurushie hela yako. Hizo ni nini mwani? Taja taja.
Au vipi? Asa basi usinipe hela, nipe ambacho alikuwa anataka kunipa huyu hapa na kitako kondo nipe, mimi sitaki hela.
Wewe sikiza ngambie, unataka hela unataka hela.
Namtaka yeye. Baridi 0689.
Tuondoke. Tuondoka nayo ujue.
0689.
Kama bwege mwanangu sio.
0689 babu, usiongee sana, zima ngoma.
Tulia basi kwanza ni
Usinitulize.
huyu jamaa ameusha kidogo mwanangu.
My sister is my wife.
Ushapata hiyo, hebu angalia.
Sema wewe.
Wewe achana naye tena huyo demo, achana naye tuongee mashamba hao.
Wewe bado tu hivi.
Twende kusindikiza kwa ajili ya usalama wako. Sawa, unakaa wapi?
My sister is my wife. Oh.
Mama. Mama.
Ambia Zawadi. Mbona mwanangu unaniita kwa sauti jamani? Karibu sana baba.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba. Zawadi. Umekuja na mgeni mwanangu, ni nani?
Ndio mama. Huyu ni kijana ambaye amenisaidia. Kuna yule kijana anayedai zile pesa. Huyu kaka ndo amezilipa.
Unasemaje? Amezilipa? Ah, kweli baba?
Ndio mama. Nimeona ngoja tu nimsaidie kwa sababu yule kijana alikuwa na hasira nyingi sana. Akawa anataka kumpiga. Nikaona ngoja nimsaidie tu mama.
Asante sana mwanangu, Mungu akubariki. Ni kweli hiyo pesa tulikuwa tunasumbuliwa nayo sana. Mwanangu alikuwa anatishiwa kupigwa, alikuwa anatishiwa kufanyiwa vitendo vya kikatili. Lakini nilikuwa sina uwezo wa kulilipa hilo deni kwa sababu nilikuwa naumwa. Na hiyo pesa mwanangu alienda kuikopa kwa sababu ya kuokoa maisha yangu. Nilikuwa nadaiwa bili hospitalini na hakuwa na msaada wa mtu yoyote. Akaona ajitoe tu mwanga kwenda kuikopa hiyo pesa ili mradi mimi niweze kutibiwa. Hatimaye leo mwanangu umekuja kunilipia hilo deni.
Ndio mama. Sijali, tuko pamoja sana.
Sijui nikushukuru vipi mwanangu. Unakaa wapi mwanangu?
Mimi ni mgeni katika mtaa huu. Nimekuja kikazi. Naishi maeneo. Nimepanga hapa juu tu, sio mbali sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Innocent mama.
Asante mwanangu. Karibu ndani ukapate chochote kitu tu mwanangu.
Mama, nina haraka kidogo. Nitakuja siku nyingine. Sijali mama.
Sawa. Karibu wakati wowote mwanangu.
Sawa mama. Kwa heri.
Sawa, uende salama eh?
Bye bye.
Haya, bye.
Haya.
Karibu. Bye.
We Zawadi, huyo kijana umemtoa wapi mwanangu?
Kwa nini ulificha ukweli huu? Mapenzi yakawa kosa bila sisi kujua, damu ikakutana na damu.
Pendo. Mbona uko busy na simu?
Hamna kitu. Kwani shida iko wapi?
Tuondoke bwana, tumekaa muda mrefu hapa.
Sawa. Kuna meseji naituma hapa kwa shemeji yako. Nikimaliza tunaondoka. Manake dadangu mimi ni bandidu. Nikifika nyumbani atanipa makazi, muda wa kuchati na shemeji yako shogangu sitoupata. Kwa ngoja nimalize jambo langu hapa hapa.
Tulia hapo, nataka kwenda hapo. Umeona sasa? Umerukaruka, umerukaruka, mwisho mpicha umeingia kwenye 18 za muoni. Tulia hivyo hivyo. Yaani wewe leo, yaani leo ni minyanduo tu, amua. Leo ni minyanduo tu.
My sister is my wife. Oh, oh, oh mama, kwa nini ulificha ukweli huu? Mapenzi yakawa kosa bila sisi kujua.